Mlisema huyu msichana ati nimemwombea, nimempika kofi. Uso yake ni very smooth, hajapigwa na mtu. Nataka utazame klipu yake yote full wakati nilikuwa namuombea. Utazame mguu yake mpaka leo inaonyesha alama vile alikuwa amefanyiwa operation. Shetani, Shetani, come out, come out, come out, come out, come out. Devil worshiper, come out, come out, come out, come out. Eh? Ati nini? Wendy, Wendy, Wendy. Fungua mguu yake, fungua mguu yake, fungua mguu wa shetani, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu.
Unafungua kama nani?
Eh?
Siendi.
Wendy, Wendy.
Lazima akufe. Tumeagana naye.
Eh?
Tumeagana naye.
Eh.
Aende.
Mumeangana nini?
Aende. Aende.
Kufa in the name of hii mguu unaona hii. Hii ni demon. This a demon. Na inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Nimeshika hiyo mguu. Nimeshika hiyo mguu, ninaifungua. Ninaifungua spiritually. Natoa hiyo shindano. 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 Natoa hiyo kuumia. Hiyo roho ya chuma, roho ya uwete. Come out. Roho ya uwete. Come out. Come out. Baba, kwa jina la Yesu, nanyorosha hiyo mguu. Tutakuwekea mpaka makaratasi zake za x-ray. Wale watu ambao mlimwatch, wale watu mlipost, asanteni sana, mlifanya vizuri pia. Lakini kile mlifanya makosa ni kuongea information ambaye hamuna. Kupost ulifanya vizuri, lakini kuongea kitu hujui ni makosa. Swali ni kwamba kuna watu walikutafuta.
Ai, wengi wananitafuta wakinihoji, wengine wanasema niwaambie tu ukweli. Nawaambia si ni ukweli, juu hata nyinyi wenyewe mnaona mguu wangu ulishonwa mara 5.
Ukawaambia hebu toa kiatu, hebu toa. Kuna mtu alikuja kukuhoji? Mimi nilifikiri ni kitu kidogo tu ya mchezo wa paka na panya.
Mara
Haya. Mimi kitu sifanyangi, mimi am not creating miracle. Mimi nafanya miujiza maana Yesu anafanya miujiza. So, yes. Hebu pendua hivi. Oh yes, hebu inua. Na hii longi umevaa ni longi ama ni mshipi? Si unaona alikuwa amekatwa hapo, ulishonwa, uliwekwa chuma? Eh? Speak it. Uliwekwa chuma hapo?
Niliwekwa.
Na pande hiyo nyingine?
Niliwekwa.
Hapo uliwekwa. So nilipokuombea uliteki muda gani kupona?
Ile siku nilitoka tu hapa ndio nilianza kutembea, nikakaa mwezi mmoja nimepona kabisa.
Ile siku ulitoka hapa ndio ulianza kutembea na ukakaa siku moja ukapona. Hii roho ya devil worshiping ilirudi kwako ama haijairudi?
Haijawahi rudi.
Iliisha moja kwa moja Sasa nieleze, ulipopona watu wakawa wanakuuliza?
kabisa. Watu wengi wamenihoji, wengine wananiambia tuliona umepigwa, nikaambia mimi sikuona juu labda nilikuwa kipepo.
Oh, walisema uliona umepigwa.
Wakaniambia si ulinyoroshwa wewe, nikamwambia na nani sasa?
Oh, wanakuuliza, wanakuambia wewe ulinyoroshwa. Oh my God.
Nikawaambia kabla hata niwaelezee ingekuwa ni uongo na niko na makaratasi hapo. X-ray ya kwanza inaonesha sindano, ya pili inaonesha sindano ikiwa na nimevunjika mguu.
Nataka uniletee hiyo x-ray ile ulipigwa ikaonyesha sindano. Unajua mimi niliombea huyu blindly, sikuwa najua. Na nakumbuka alikuwa ameketi pale. Mimi nikiomba hapa akalipuka. Tukafanya deliverance hapa akapandishwa hapa, akawa na vita. You spirit. You spirit, come out. Come out. Shetani. Shetani. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Devil worshiper. Come out. Come out. Come out. Come out. Eh? Atenene. Wendy. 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 Fungua mguu yake. Fungua mguu yake. Fungua mguu wa shetani. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu. Fungua hiyo mguu.
Unafungua kama nani?
Yeah?
Siendi.
Baada ya hapo akapona. Baada ya siku sijui ngapi mguu yake ikawa sawa na akawa sawa mpaka leo. Sasa mimi nilistukia Mimi nilisikia katika social media, oh, hii klipu huyu mhubiri anahitaji kuchunguzwa. Mimi nikasema simukuje mnichunguze. Mtazamaji, huyu ni yule msichana ambaye nilimwombea, na nilipomwombea alikuwa amepikwa x-ray ya miguu kwamba amevunjika miguu yake, na nikamwambia akalete hizo barua na akaleta hii. I think hii ni ya clinic, eh?
Hii ndio na
Hii ni ya clinic, anaitwa kumbe nataka Sharon, eh? Ayuma. Ehe. Huyu ni yule nilimwombea na watu wakaanza kusema huyu sijui nilimpiga, naye alipona. X-ray yake ndio hii. Naamini ya kwamba unaiona vizuri katika runinga yako pale. Naamini unaiona vizuri mtazamaji. Hiyo ni ya miguu. Alikuwa amepigwa miguu kwa sababu alikuwa amevunjika. Ulikuwa umeweka chuma.
Niliwekwa chuma hapa, then sindano yenye ilikuwa imekatalia kwa mfupa ni hii hapa.
Na ndio hii kweli shindano iko hapa. Hii inakaa mbili zinapanda juu.
Hii ni nini skuru, then hii ingine ni sindano.
Oh, shindano ndio hii iko hapa kando.
Ilikuwa imekatalia kwa mfupa.
Na alafu takukuombea kuondolewa kwa hiyo kitu wanaanza kusema sijui nini. Na ile ingine ndio hii ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 2021 ambao ni last year. Basi mtazamaji, huyu ni ule nilimwombea na nilikuletea yeye last Sunday, na nikamwambia alete hizo makaratasi ili dunia ijue ya kwamba Yesu anaponya. Hiyo umeona ni x-ray. Now after kukukomboa wamekutafuta tena on the worshiper.
Hawajai nitafuta.
Hawajai kutafuta. Huyu ndio Yesu. Chukua karatasi yako na Mungu akubariki. Na umutumikie Mungu kabisa.
Alafu Apostoli, si utaniombea sana niende nitolewe hizo chuma juu nafaa niende hii mwezi.
Yeah, haina shida. Chuma gani hapa? Enda. Uko free. Wahubiri wale mliita msichana huyu, mkamuoji, mkampoteza, mkamwambia hivi. Mimi sina shida na anybody. Mungu awasamee. Wale mlimuita kwa uzuri, Mungu pia awabariki. Wale mlidhani ni njama, mimi sifanyangi njama. For your information, I'm a true man of God. Jambo la tatu, wale waimbaji wa gospel mlipost kilipu ya huyu mkisema ni kama uongo nini, Mungu pia awasamee. Hatuna shida na mtu. Ninajua kupotea mlipotea kwa sababu ya wingi wa maneno. Nikimaliza niseme hivi, anytime, hata kama si hapa, hata kwa any pastor, hata kwa any preacher all over the world, wacha Kenya, dunia nzima, kama wewe ni Mkristo, ukiona ndugu yako kuna mistake amefanya, mubebe roho ya kujua. Usiinukie kitu kabla. Tatizo mimi naona ya Wakristo wengi, mnaonea Mkristo mwenzenu badala ya kusupport Mkristo mwenzenu. Mimi najua mnanitafuta, lakini naomba mnitafute kwa mema, si kwa mabaya. Ninajua kwa njia moja ama ingine unaweza ona niko mbele kidogo. Yule amenipeleka mbele ni Kristo Yesu. Muamini huyu Yesu tu, na yeye atakupeleka mbele, hata labda kuliko mimi, atakuinua zaidi.